Hapa. Mimi ninaitwa Stephen Lameck Machingwa. Umri wangu ni miaka 71. Ninakaa wilaya ya Tanganyika, kata ya Panda Ndogo, kijiji cha Sironge. Mimi ni mwanafunzi wa elimu ya watu wazima. Nilimaliza darasa la 7 mwaka 1969 na leo nimejiunga katika elimu ya watu wazima kwa kuona kero mbalimbali nilizokuwa kwangu zina mapungufu yakawepo, kukosa elimu, mavitabu mengine yameandikwa Kizungu, sijui hesabu. Leo hii ninasoma, nimemaliza stage 1 na kushinda mtihani wa kwenda kufanya mtihani wa form 4. Wizara ya Elimu imenipa barua kwamba mwanafunzi mtiifu. Soma hii barua baba.
Basi mwana wane, na mimi naisoma barua moja kwa moja. Nisikie makofi kwenu kwanza. Jamani, hii barua inatoka kweli Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Mitihani la Tanzania linamwambia Mzee Stephen Lameck Machingwa yahusu kufanya mtihani wa kidato cha 4 Novemba 2025. Umekubaliwa kufanya mtihani uliotajwa hapo juu, utafanya masomo 7. Na barua imeelekeza yote atakayoyafanya, wala nisisome zaidi. Tuwe na uhakika tuna mzee hapa ambaye anatupa mfano kwamba mwaka huu elimu inakwenda na haina mwisho kwelikweli. Makofi tena kwake.
Basi huo ni ushuhuda kwa umri wangu ninasoma. Kwa hiyo ni mfano wa vijana na wale walioolewa na ambao wana miji wasome ili kuongeza elimu. Unapoongeza elimu hata familia yako unakaa nayo vizuri. Elimu niliyoipata saa kitu kilichonisukuma mpaka kusoma hesabu za biashara nilikuwa sijui. Mchanganyo wa madawa ya kupulizia kwenye shamba langu nilikuwa sijui. Na mwaka jana nimelima heka 2 za mahindi kwa ajili ya elimu, nimepata magunia 45 ya mahindi. Shukurani. Naishukuru taasisi ya elimu ya watu wazima kwa kunipa vitabu bure, moduli zote mpaka kufikia hatua ya kushinda stage 1 kuingia stage 2 upande wa sekondari. Pia nashukuru leo viongozi wote waliofika hapa na kunipa nafasi hii. Kero ninazozipata mimi ninatoka mbali, kutoka huko kuja hapa ni 11,000, kurudi ni tena ni 11,000. Nauli ndio hiyo, kidogo ni changamoto, lakini kwa kuwa tuko hapa, ofisi kubwa zote ziko hapa, serikali kuu tukufu ya Tanzania, viongozi wote wako hapa. Ikiwezekana kama kuna msaada wa usafiri wanisaidie nimalizie shule, nisome lengo mpaka chuo kikuu.
Tupo tayari na ninaamini mmefurahia uwepo wenu katika mkoa wetu wa Katavi. Tupo tayari kuendelea kupokea maadhimisho ya kitaifa katika mkoa wetu, hivyo karibuni sana kwa ajili ya maadhimisho mengine yatakayofuata. Lakini jambo lingine, mkoa huu una fursa nyingi za uwekezaji. Niwakaribishe sana mliotoka mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania na hata waliotoka nje ya Tanzania. Niwakaribishe sana kuja kuwekeza katika mkoa wetu wa Katavi. Tuna fursa nyingi za uwekezaji katika sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji, sekta za utalii, sekta ya huduma kwa jamii, uchakataji wa mazao, biashara mbalimbali, uchimbaji wa madini na kadhalika. Niwakaribishe sana kuchangamkia fursa hizo kwa sababu fursa hizo bado zipo kwa upana sana Ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Lakini nimalizie kwa kuwakaribisha sana katika wiki yetu maarufu, wiki ya Mwanakatavi, ambayo kila mwaka tunaifanya mfululizo. Tumeshaifanya kwa miaka 4 mfululizo na sasa tuko katika mwaka wa 5 wa kufanya wiki ya Mwanakatavi. Ni wiki inayotoa fursa ya kuonyesha mambo mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kwa wananchi wetu, elimu ya kilimo, elimu ya darasani, elimu ya watu wazima, lakini pia kuweza kutangaza fursa mbalimbali zilizopo katika mkoa wetu, kuweza kutangaza bidhaa kwa maana kupata masoko, kutangaza ubunifu mbalimbali unaotokana na vijana wetu katika vyuo mbalimbali, lakini pia kuweza kupata mrejesho wa huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo.